CAF yaipa Yanga siku 3. Taarifa za uhakika kutoka chombo kimoja cha habari nchini zinafahamu kwamba dili la mshambuliaji Mkamerun Emmanuel Mahop limeingia mdudu na limebakiza sekunde chache kabisa kuishia njiani. Amewagawa mabosi wa Yanga ambapo wengi wameingiwa mashaka, haswa wakiangalia video zake na kufikiria mitetemo ya Fiston Mayele. Hata matakwa yake makubwa ni vitu ambavyo vimewafanya wamuone wa kawaida sana, lakini wana mtihani wa kumaliza utata huo ndani ya siku 3 tu. CAF wamebakiza siku 3 kufanya usajili wao. Wakichelewa hapo watalazimika kutumia wachezaji waliopo sasa pale mbele. Yanga imekaa mezani na Mahop ambaye ni mfungaji bora wa Cameroon, lakini wameshindwa kukubaliana mambo mawili. Kwanza, wakiweka wasiwasi juu ya ubora wake, hasa kuchukua nafasi ya Fiston Mayele ambaye wakati wowote kuanzia wiki ijayo ambaye anadaiwa kuelekea timu ya Pyramid ya Misri. Endapo Yanga itashindwa kupata mwafaka wa mshambuliaji huyo, watalazimika kuingia kwenye mechi za awali na wachezaji waliopo sasa wakina Kennedy Musonda, Crispin Ngushi na Clement Mzize. Yanga ikikosa kusajili mshambuliaji sasa italazimika kusubiri hadi kujua hatima yao ya kuingia hatua ya makundi, na ndio wataweza kuingiza jina lingine, jambo ambalo litakuwa hatari sana kwao. Mabosi wa Yanga wanaona kuna namna wanatakiwa kujiridhisha zaidi juu ya ubora wa Mahop licha ya takwimu zake za msimu uliopita kuwa bora akifunga mabao 15 katika mechi 20 na kuonyesha kushawishi. Na nukuu kilichozungumzwa: tunataka kujiridhisha zaidi juu ya hilo, kwa hiyo tumeona tujipe nafasi. Unajua presha kubwa iliyopo hapa, tunatafuta mtu anayekuja kuchukua nafasi ya Fiston Mayele ambaye wote tunajua juu ya ubora wake, alisema bosi huyo wa juu na kukiri kwamba uwezekano wa kuachana dili hilo ni mkubwa. Ukiacha suala la ubora, hatua ya mshambuliaji huyo kuwagomea mara mbili mezani, mabosi wa Yanga kushusha fedha anazotaka za kusajili, akitaka fedha nyingi, pia limetajwa kuwashtua vigogo hao na kuamua kufikiria tofauti. Taarifa mpya ya ndani zaidi ni vigogo hao wamerudi sokoni upya, wakiangalia kama kuna mtu wa maana wanaweza kumsaka kuja kuingia katika kikosi chao, huku wengine wakishauri mchakato huo usiharakishwe ili kukwepa kupata mshambuliaji asiyekuwa na ubora, lakini hakuna namna. Mayele asipa rasmi wikendi hii. Mayele ataondoka nchini kwenda kujiunga na timu yake mpya ya Pyramid ya Misri, lakini taarifa zinazofahamika ni kwamba familia yake itabaki kwa muda Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Licha ya Yanga na Mayele kufanya siri sana, lakini taarifa zilizopenyezwa na mmoja wa vigogo wa juu wa timu hiyo, tayari Yanga imeingiziwa pesa za mauzo za Mayele ambazo ni zaidi ya bilioni 2, na saa huyo ataondoka muda wowote kuanzia leo kwenda Uarabuni. Tayari Mayele amewaaga wachezaji wenzake na viongozi wa Yanga, na hivi karibuni alipiga picha na kurekodi video ambazo Yanga itazichapisha kwenye mitandao ya kijamii muda wowote zikiwa na maudhui ya kuaga. Walipotafutwa viongozi wa juu wa Pyramids inayohusishwa na kumnunua Mayele na kuthibitisha kuwapo kwa mazungumzo baina yao na saa huyo Mkongomani, na nukuu kilichozungumzwa: ndiyo, mazungumzo kati yetu na Mayele yapo na sasa yamefika katika hatua za mwisho, amesema Omar Elfek, mmoja ya viongozi wa timu hiyo. Mayele atakumbukwa Yanga kwa ubora wake wa kupachika mabao, na katika misimu miwili aliyokaa Jangwani amecheka na nyavu mara 33 kwenye ligi kuu. Alianza na mabao 16 msimu wa kwanza na kukikosa kiatu cha dhahabu kilichoenda kwa George Mpole aliyekuwa Geita Gold na kufunga mabao 17, na katika msimu wa pili alitupia mabao 17 nyavuni na kumaliza kama kinara akilingana na Saido Ntibazonkiza wa Simba.
Pia Mayele msimu uliopita alifunga mabao mengine 14 katika michuano ya CAF. Alifunga kwanza mabao 7 katika mechi za awali za Ligi ya Mabingwa Afrika, kisha akafunga mengine 7 katika Kombe la Shirikisho, na Yanga ilifika fainali na kuzidiwa na USM Alger ya Algeria iliyobeba kwa faida ya bao moja la ugenini. Ni kusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.